Kwa jina naitwa Salma. Nimewapenda sana. Nimependa huduma zao. Nimewapenda wako charming. Yeah. Kwa mara ya kwanza nimewaona Instagram. Niliona ile ya Kimara, lakini nikaambiwa pia kuna tawi Mlimani. Imekuwa rahisi kwangu kwa Mlimani kwa sababu nakaa karibu na maeneo hayo. Huduma iliyonivutia ni hairstyle zao. The way wanafanya.
Naitwa Kuz Dallas. Mimi si mara yangu ya kwanza kufika hapa. Huduma zao ni nzuri, ndio maana nimerudi tena, lakini kitu ambacho kinanivutia ni huduma zao. Huduma ndo customer care ndo kitu ambacho muhimu sana kwa biashara. So naomba watu wengi wafike hapa sababu huduma ziko haraka na waangalii labda wewe ndo yani sijui unaita ile umekuja mara nne basi ndo akuhudumia haraka kuliko yule ambaye anakuja mara ya kwanza. Hapana. So wakaribie tu hapa karibu na Mlimani Tower, nyuma ya Cutting Master, ukiulizia unafika.
Naitwa Zainab Amiri Simbano. Leo ni mara ya kwanza kuja saluni hii. Nilivutiwa na hii saluni nilivyoona kwenye Instagram wanakata vizuri nywele, na nimekuja na kweli nimefurahia na nimeona wamenikata nywele vizuri, najiona nimependeza. Nashukuru. Huduma yao ni nzuri, karibuni sana.
Jina langu ni Esvat, ni mteja wa Cutting Master. Kwa mara ya kwanza mimi nilikuja Cutting Master, niliitwa na rafiki yangu. Nimependa huduma ya Cutting Master, wana huduma nzuri, yani kama mwenyewe unavyoniona nimependeza. Kwa hiyo mimi yani kila siku inabidi nije, na hata ukisema yani kwamba mfano wahame, mimi yani itabidi niende tu Cutting Master kwa sababu nishai kujaribu pia salon zingine lakini sikupenda. Lakini nikija hapa nafurahi na napata huduma nzuri. Yeah, nafanya scrub, nafanya nywele, unaona. Kuna saluni zingine nikienda nikimwambia aniwekee bleach unakuta ananipaka sielewi, lakini nikija hapa Cutting Master kama hivi nimepaka rangi, unaona inapendeza. Unaona nywele zangu zilivyo zinapendeza, tofauti na saluni nyingine.
Yes, straight up kutoka Cutting Master, sehemu mpya kabisa jirani jirani na Mlimani City hapa. Ni sehemu ambayo watu wanapendeza, watu wanang'aa, watu wanawaka. Na niko na CEO ama Chief Executive Officer wa Cutting Master. Inakuwaje bro?
Poa sana, kwaje?
Mambo vipi?
Yechu mwanangu, niambie.
Naona unapendezesha.
Kama kawaida mzee.
Dada mambo?
Poa, vipi?
Fresh. Aya, nataka kidogo kuizungumzia Cutting Master. Labda toka ilikoanza mpaka hapa ilipofika, mafanikio gani kama kijana ambayo umeyapata?
Mafanikio yangu ya kwanza mimi waga nasemaga siku zote. Mafanikio yangu ya kwanza ni kuwa na watu, kuwa na familia. Nimeijenga familia kubwa sana. Nimejenga familia yenye upendo mkubwa sana. Ndio mafanikio makubwa kuliko hata pesa. Ukizungumzia swala la pesa, sina pesa nyingi, lakini sina pesa. Yaani sema kwamba sina pesa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu familia yangu inaenda chooni kwa kutwa mara 7. Ilikuwa inaenda mara 3, sasa hivi inaenda mara 7 kwa siku. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kinyama.
Tambi kinaongezeka.
Kwenye kitambi hapo niache kidogo.
Okay, sawa. Watu wengi wanaijua Cutting Master kupitia Instagram. Labda before ulikuwa unafanya hivyo pia Instagram? Ulikuwa unafanya promotion Instagram before hata, yani saluni na Instagram kipi ambacho kilitangulia?
Sikuwahi kuliongea hili swala, lakini kwa sasa hivi watu wana maswali mengi sana. Wengi wanajiuliza mbona Master yupo Mlimani inakuaje, afu Kimara inakuaje? Kwa hiyo nataka niliweke sawa kidogo hili swala ili watu pia waelewe wana familia. Mimi sipendi kuita wateja kwa sababu nimejenga familia. So kiufupi, hii page ina miaka 4. Huu ni mwaka wa 5 ya tokea 2016 mwezi wa 7 tarehe 16 ndo page nimeifungua hii. Unaelewa?
Tarehe nakumbuka umetisha.
Ni mwanzo wangu wa maisha yangu, nilianza maisha mapya huko, kwa hiyo lazima nikumbuke kila kitu.
Okay.
Ilivyoanza hii page sikuwa najiita Cutting Master before, yani ndo wakati natafuta jina, kwa sababu unajua Instagram ukitaka kutafuta jina la moja kwa moja la kibiashara ni gumu sana, ni kwamba paka kuja kupata jina, nikawa najiita Sharo, mara Mangati, mara nini, unajua. Mwisho wa siku kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Mchochezi wa Insta. 2016 hiyo mzee.
Tumekaa naye kwenye ofisi moja ilikuwa ipo sokoni pale. Sema sasa hivi ishavunjwa baada ya bomoa bomoa ile na nini. Kaniambia bwana, kwani usijiite Master Cutting? Master Cutting ya tukaangalia, mbona kama nimekaa vyema. Mimi sijui Kiingereza mzee. Nikamuuliza master ina maana gani? Master akaniambia master ndo ile kwamba ndo kila kitu.
Fundi.
Ufundi. Alafu cutting inamaanisha cutting ya kukata nywele, yani ya kunyoa. Nikamwambia okay, mbona imekaa poa. Nikaita page nikaandika pale Master Cutting. Instagram kipindi hicho walikuwa wana formula moja hivi. Ukiandika mfano ukiandika Hamida Abdalla inakugeuzia pale, yani inakuandikia Abdalla Hamida, yani inakuwa hivyo. Ilikuwa hivyo kwa watu walioanza Instagram kitambo wananielewa. Ilikuwa hivyo, yani kwamba ilikuwa inageuza jina. Kwa hiyo ikageuza jina ilikuwa Cutting Master. Instagram ndo waligeuza, sio mimi. Kwa hiyo nikajikuta kwamba imekuwa Cutting Master.
Okay.
Ikaenda vizuri, ile ndo ikawa kama vile yes, ikawa Cutting Master, Cutting Master, Cutting Master, Cutting Master.
Inaswaga.
Nimeanza followers moja mzee, sijai kununua account.
Hatari.
Followers moja akafika 100. Kina Bro Bitebo alikuwepo. Bro Bitebo nakumbuka kipindi hicho ndo alikuwa anachukua tuzo yake ya saluni bora Tanzania. Ndo akatoka kupewa tuzo. Ni Faza ambaye nilikuwa namwangalia sana, unajua? Nikawa natamani sana kufika pale alipo yeye. Unajua zile kwamba mtu unamtamani kwamba da jamaa alafu alikuwa anawanyoa wasanii kibao. Yani kichwa ilikuwa inauma sana. Lakini tukaenda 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 bomoa bomoa ile, tukazunguka sana. Nishazunguka masaluni kama laki hivi mzee.
Kimara hiyo.
Kimara hiyo, achana Kimara mzee. Watu ambao wanaojua wa zamani ndo wanaelewa nachokizungumza. Ukipita kwenye picha za mwisho kabisa za mwanzo ambazo tumeanza kuposti, utakuta kuna picha ambayo nimeposti nipo location tofauti na nimeandika location pale Sinza. Nimeshafanya kazi Sinza Pomori.
Okay.
Kama mwezi hivi kwa mwindi moja hivi, changanya nikaondoka. Nikiwa bado Cutting Master vile vile.
Okay.
Na page yangu na posti nini, watoto wanakuja wananisupport. Mimi nashukuru sana watoto wa Instagram ndio wamenisupport kiasi kikubwa sana. Kina Msinika, kina Peter. Yaani nashindwa hata kuwa mention maana wako kama laki hivi. Ndio walikuwa wananisupport hivyo hivyo hivyo. Bro, utafika mbali, unafanya kazi nzuri, so jitahidi tu. Na post, na post, na post, tukatengeneza mara natengeneza ma group Cutting Master Family. Cutting Master Family, ile hashtag ya Cutting Master Family unaiona. Ile hashtag mzee ukiigusa pale inakuletea picha mwaka 2016, hutaamini.
Hatari sana.
Umeelewa? Yaani kuletea picha mwaka 2016 Cutting Master Family ilikuwepo miaka hiyo yani. Yaani kuna Cutting Master lakini pia kuna Cutting Master Family ambayo kwamba nilikuwa na wish kuitengeneza familia. Nashukuru Mungu nimepambana na nimeweza kuitengeneza familia. Yeah. Issue ya Kimara. Najua lengo kubwa sana ni kuzungumzia issue ya Kimara. Issue ya Kimara.
Na mimi nataka nijue pia kwa nini umetoka Kimara mpaka umekuja Mlimani City. Je, ile ofisi ya Kimara imefungwa? Swali lipo hapo, watu wengi wanajiuliza, au umegawa una ofisi mbili sasa hivi? Umekuwa tuelezee kidogo hapo.
Ofisi ya Kimara bana, ofisi ya Kimara bado ni kwangu. Kitu ambacho wengi hawakijui kuhusu Kimara, wengi walikuwa wanafahamu ile ofisi ni ya kwangu. Ile ofisi haikuwa ya kwangu, ilikuwa ni ya brother yangu. Namuita brother, namuita father, namuita majina yote mazuri ya heshima kwa sababu ni mtu nayempenda sana, namheshimu sana kwa sababu ndo amechangia kwa 200% mimi kufika hapa leo nilipo. Leo namiliki kwangu. Hii ni ofisi yangu. Hii ni ya kwangu. Asante sana bro. Miaka mingi iliyopita alikubali kipaji changu, aliona juhudi zangu na akaniambia anifungulie saluni. Nikamwambia sawa bro, haina noma, tutafanya kazi. Akaniambia tutaita jina gani? Akawa anataka kuita majina yake. Nikamwambia bro, aitwa Abdalla jamaa, aitwa Abdalla Mshana. Ni mtu wa kaskazini. Ni mtu wa kaskazini mwenzangu, ni Mpare. Jamaa moja smart sana. Akaniuliza tutaita jina gani? Nikamwambia bana, tunaweza tukaita jina lolote lile. Akawa katika kuchagua chagua majina, mimi nikamwambia bana bro, kuna jina moja smart sana lile jina, lakini ile jina mimi nitataka nije nilitumie kwenye kazi zangu. Utakapokuja kufungua saluni yangu ndio utaita jina hilo.
Jina gani? Ile unayotumia Instagram. Nikamwambia Cutting Master. Akaniambia imeisha hiyo. Imeisha vipi? Instagram bana, kama ni hilo jina, hilo limeisha. Tutalitumia jina hilo. Nikamwambia hapana. Akaniambia tulitumia jina hilo. Nikamwambia basi poa, haina noma. Fresh fresh. Afaza usilipe. Ah, poa. Haina noma faza. Haina noma, kuwa na amani. Umeona? Nikamwambia bana wewe tulitumie tu. Nikamwambia poa, haina noma, fresh, tutalitumia. Ndo sababu ya kuandikwa ile saluni Cutting Master.
Okay.
Nikaanza hapo muda huo unakuja Cutting Master ya Kimara, page tayari ilikuwa na followers 21,000. Tunafungua ile ofisi mwezi wa 11 tarehe 12 mwaka 2018. No, 2017.
2017.
Kwamba tayari page ilikuwa ina miaka miwili kasoro, kama yani ya, kama miaka miwili kasoro hivi. Tukawa tunapiga pale nini, nikawa nawalikalika watoto wa Instagram hivyo hivyo hivyo.
Okay, na sisi mbona unanisahau kunimesha?
Kipindi hiyo nakumbuka mwanangu ndio kwanza ulikuwa unaanza.
Kitambo sana 2017 hiyo.
2017 hiyo nakumbuka. Ndio kwanza ulikuwa unaanza, sasa hivi umekuwa na mimi nimekuwa. Kwa hiyo wote tumekutana tupo juu.
Yeah.
Yeah, kweli tumetoka mbali mwanangu, yani tumetoka mbali sana bro. So hivyo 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 tumeenda tumeenda tumeenda, wale kina mamu wale walikuwa wanafanya naye kazi, Mama Mutizi, yeah, of course ni watu ambao walikuwa wanisupport sana. Kwa sababu ndio watu walikuwa na mapeji makubwa. Dadake kapige picha pale upendezo shawaka. Umeona? Tunaona tuenda vizuri nini fresh, maisha yakaenda. Kajimeki brother ni brother yangu. Akaniambia, nikamwambia bwana bro, brand inazidi kukua, tunafanyaje bro? Akaniambia watakaje? Nikamwambia basi tufungue ofisi nyingine. Alishanipa fare, alinipa ofisi, alinipa fare kubwa sana. Aliniachia uhuru wa mimi kuimiliki ile ofisi iwe kama ofisi yangu. Ushanisoma? Na nilifanya kama ofisi yangu, niliendesha kama ofisi yangu. Kwa sababu mimi na karama ya uongozi. Kiuhalisia na karama hiyo. Najijua. Unajua uongozi ni karama. Kwa hiyo nikajikuta nimeongoza ile ofisi vizuri sana mpaka pale ilipofika. Na vijana wote walikuwa na amani ya kutosha, lakini si unajua sana masuala ya kibinadamu, kukosana kupo, kuyumba kupo, nini na nini fresh, lakini maisha yanaendelea. Siku ya siku brand inazidi kukua, mimi sina kile cha kwangu ambacho nimekimiliki mwenyewe. Siku atakuwa anaelewa.
Nakuelewa.
Ile ni bado ni ya mtu, ya mtu ni ya mtu tu. Hata kama kuna fare zote anazokufanyia, lakini bado ni cha mtu, yani huwezi kujivunia kama ni cha kwako, utajivunia ni cha kwako. Na nilikuwa hata interview zote nilikuwa nafanya nasema hii ofisi ni ya kwangu. Lakini ukweli ulikuwa sio huo, kwamba naongea uongo mbele ya media kwamba je, siku ya siku jamaa akaniambia bana mwanangu out inakuaje? Lakini nilikuwa sitaki kuamini kama ataweza siku akaniambia out, kwa sababu tulikuwa tunaaminiana. So tumeenda mwisho wa siku brand inavyozidi kukua kubwa, nikaona kuna haja ya kufungua saluni mjini. Kwa brand jinsi ilivyo, hata kukiwa na saluni tatu town hapa mjini,
Na bado naweza.
bado mimi nitapata na wengine watapata, yani kwamba ofisi zote zitafanya kazi. Kikubwa ni matangazo tu, kazi nzuri ndio msingi mkubwa wa Cutting Master. Akasema bana tufanye kazi nzuri, nafungua saluni nyingine. Nikamwambia bro bana ameenda kufungua saluni Mlimani City. Ilikuwa haikuwa ngumu, haikuwa rahisi kama hivyo, yani kwamba kumwambia mtu tu from nowhere kwamba mzangu kafungua saluni nyingine. Haikuwa rahisi. Ilikuwa unajua zile bwana kwa nini na nini na nini, lakini mwisho wa siku imekuwa hivyo. Nimeondoka kwa amani ya kutosha na naisupport bado Cutting Master. Nadhani yeah, of course naisupport Cutting Master ya Kimara. Sitachoka kuiongelea Cutting Master ya Kimara, sitachoka kusema kwamba ile ndio ilionitoa, ile ndio imezaa hii. Hii nitaita tawi. Umeelewa? Nilikuwa nimeandika pale juu kwamba tupo Kimara ila tuna tawi Mlimani City. Baadaye nafasi ilikuwa ndogo pale Instagram bio, unajua huwezi kuichafua sana. Kwa hiyo ile bio ikawa imeshindikana kumalizia ile kuandika. Kwa hiyo nikawa nimeiacha, lakini Simu zinazopigwa kutoka kwenye peji kubwa zote yani mtu akipiga simu, kwa sababu location ilikuwa ni Kimara na watu wengi walikuwa wanafahamu ni Kimara. Kwa mtu akipiga simu moja kwa moja anaulizia, mpo Kimara sehemu gani? Unaambia bana tupo Kimara sehemu fulani. Unajua? Mtu akiulizia bana hamna tawi town, ndo unaambia sasa tuna tawi Mlimani City. Au mwingine anaanza kupiga simu, nimesikia mmefungua Mlimani City. Kwani Kimara mmehama? Hapana, hatujahama. Tupo. Hebu nielekeze Kimara. Unamuelekeza Kimara. Wateja wa zamani pia ambao wamefollow page, unakuta mtu anakupigia simu. Sasa jamani, sisi watu wa Kimara inakueje ambao tunakaa huku, labda unakuta mtu anakaa Tabata, kwa anataka apita njia ya Kinyerezi. Unaambia bana, we pita pale Kimara pako wazi. So sisi tupo huku tumegawanya team tu. Ah, okay, kumbe hivyo basi fresh, mtu anapita pale. Kwa hiyo ndo hata mpaka sasa hivi kuna formula hiyo. Japokuwa kuna maneno ambayo yanaendelea, yeye alishasikika sikika hapa mwanzoni mwanzoni kwamba Cutting Master amekimbia, amehamia ofisi yake, ile kaacha ofisi ya Kimara. Lakini hayana ukweli. Ofisi ya Kimara bado nipo nayo, naendelea kuipa support kama kawaida. Yaani hakuna kilichoharibika. Ni vijana wangu, ni watu ambao nimewafundisha kazi mwenyewe, kwa hiyo nawapa support ya 100%. Ni watu ambao wanafanya kazi vizuri, so siwezi kuacha kwa support. Ingekuwa wafanye kazi vizuri kweli ningesema kwamba, lakini kwa sababu wanafanya kazi nzuri, so natakiwa niendelee kwa support kwa sababu ile ndio ofisi mama. Japokuwa kuna page za udaku zilipost post mwanzoni kwamba bana, kuna baadhi ya page zilipost kwamba bana Cutting Master bado yupo Kimara, wengine matapeli tu, ila zile habari zipuuziwe kwa sababu hazina, tuziache hebu zipite tu kwa sababu hazina maana yoyote. Kwa walioona, watu wengi walipigia simu bana, vipi, mbona inaonekana Cutting Master kama vile mmezingua, yani kama vile mmezinguana, kuna utofauti. Ukweli ni kwamba hakuna utofauti wowote. Zile page walipewa caption ambayo haikuwa sahihi, kwa maana ya kwamba wale bana, sasa hivi sisi tupo huku, jamaa kajitenga, kwa hiyo kama vipi tuandike hivi na hivi. Kwa hiyo yani mtu tu akajikuta anaandika caption mwenyewe, unajua ile unapoa tu tangazo uandike caption mwenyewe, ndio kilichotokea. So haina maana tena hiyo, tuiache tuipite hivi, kitu kama hicho.
Yes, mapokezi yako kwa Mlimani City hapa yamekuwaje?
Dai bwana, mapokezi ni makubwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yaani niseme asante Mungu kwa sababu kwanza watu wengi walikuwa wanatamani tuhamie town, na watu wengi wanakuambia da, yani sasa hapa mmenipata. Unajua kila mtu, unajua ile ni kama vile msanii ambaye hujaenda kupiga show sehemu muda mrefu, kwa hiyo kwamba ukienda kupiga show ni oya oya, kila mtu oji oji. Kwa kwamba kila mtu mwanangu umetisha kinoma yani. Kama umehamia hapa mimi nakuja kunyoa. Yaani kuna watu walikuwa wanakuambia mimi Kimara nilikuwa siwezi kuja, msingenipata. Kuna dada moja alinichekesha sana, alikuja na simu yake ameweka status. Jamani nielekezeni nikanyoe sehemu nzuri wanapoenda kunyoa, ila sio ile kinyozi wa Kimara, maana Kimara siwezi kwenda, ni mbali. Unajua asubuhi yake hiyo alivyoweka pale pale, mwenzake akamwambia mbona jamaa wamehamia Mlimani City, kafunga safari kaja. Kwa hivyo yani kwamba imekuwa ni shangwe kubwa sana, wanafamilia wangu wamefurahi sana kuhamia town.
Okay. Na wasanii gani ambao tayari ushafanya nao kazi
Kwa hapa Mlimani City au baba mwanangu, yani kwa vibe ambayo nipo nalo, yani siwezi nikasema kwamba nimempokea msanii fulani na fulani, wala hata sitaki hata kuwataja kwa majina, lakini sikuwa tayari sana kuwapokea wasanii kwa sababu unajua wasanii ni watu ambao wana sio nitumie neno gani, yani ni watu ambao hawapendi sana kuonekana.
kwa hapa Mlimani City?
Unajua mimi ofisi yangu ndo kwanza kama hivyo unavyoona sasa hivi hapa napiga wallpaper, kwamba ofisi kila siku inafanywa marekebisho, bado ilikuwa haijakamilika vizuri, kwamba kila siku inafanywa marekebisho. Mimi nimehamia hapa hata AC sina, kwa hiyo baadaye ndo nimefunga AC. Kila siku inafanywa marekebisho mapya. Kwa hiyo kumleta msanii sehemu ya public kama hivi kidogo ni changamoto. Alafu mimi hapa kwangu muda mwingi panakuwa pana wateja, alafu wateja asilimia kubwa ni wa kike. Kwa hiyo panakuwa pana changamoto kama hiyo. Nataka nitengeneze private room ambayo itakuwa ni special, maana kama mwenyewe kwamba mteja akinihitaji mimi kama mimi hivyo atakuja nitamnyoa hivyo. Shanisoma. Alafu pia hata wasanii sasa itakuwa ni sehemu yao maalum ambapo watakuwa wananyolea. Sababu unajua tena masuala ya wasanii, wewe unaelewa unapozungumzia hivyo. Ya hivyo tu.
Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Cutting Master.
Usiwaite wanafamilia yangu mashabiki, takuvunjia maiki. Bana, mimi niseme tu, hawa ni wanafamilia wangu, nawapenda sana. Nafurahi wanaponisupport, napenda wanaponisupport. Naamini sitowaangusha. Niseme tu neno moja, sitowaangusha. Nawapenda sana wanafamilia wangu. Neno la msingi sana, tupendane. Cutting Master ni familia.
Namba za simu, utaji namba za simu.
Namba za simu wanazijua, alafu zipo Instagram, ila nitataja kwa sababu huu mzigo unaruka kwa YouTube. Kwa hiyo lazima nitaje namba za simu. Bana, kwanza kitu cha kwanza tunapatikana Mlimani City. Kwa sasa hivi tunapatikana hapa Mlimani City nyuma ya 5N. Pia kuna ofisi nyingine ambayo ipo Kimara Mwisho. Sitaacha kuitaja ofisi ya Kimara Mwisho maana ni ofisi mama, ofisi ilonilea. So tunapatikana Mlimani City nyuma ya 5N, au kwa lugha rahisi unaenda kama mtu asijue 5N ni nyuma ya jengo la Mlimani Tower. Hapa ndo ofisi ambapo ilipo, ni opposite na Mlimani City. Yani kwamba ni tupo Mlimani City, yani tupo katikati ya Mlimani City, ni nyuma ya jengo la Mlimani Tower. Unaweza ukapiga namba 0714757882, narudia kwa vituo 0714757882. Ya, ni hayo tu mzee.
Okay, asante. Mimi nafikiri tumeshamaliza.
Au.